Na unapoamua kujichagua, usijichague ili watu wengine wakuone umejichagua na wakupende. You are just doing it for your own self. Kwa sababu kuna watu wanashindwa kujichagua au wanaanza kujichagua alafu wanarudi nyuma. Mtu anaona like, mbona nimeanza kujichagua, nimeanza kujipenda, nimeanza kuweka mipaka, watu wananichukia. Like huyo mwanaume anakuchukia, hawezi kukupenda baby. Yaani kwa nini akupende wakati wewe umeamua kujichagua? Hawezi tena kukumanipulate. Hata ningekuwa ni mimi nakuchukia. So they are very right. They are very right. Unapoamua kujichagua na mwanaume uliyekuwa naye aliyekuwa na kuabuse akakasirika, it's okay. Yaani hata ungekuwa ni wewe mtu ambaye ulikuwa unamfanyia upuuzi, amegundua unamfanyia upuuzi na amekuacha, kwa nini usijisikie vibaya? Utajisikia vibaya, lakini advantage itakuja kwako wewe, kwa sababu sasa utaanza kuvutia the right people. Kwa hiyo acha kuona like mbona nimeanza kujichagua, watu wananichukia. They must hate you, kwa sababu umeanza kujitambua, umekuwa mtu mwingine, hawawezi tena kukutumia, hawawezi tena kukumanipulate, lazima wakuchukie. Ndugu, wazazi sometimes lazima wakuchukie. Ndugu sometimes lazima wakuchukie. Ni mpaka na wao wawe waelewa sana, ni mpaka na wawe wanajipenda na wawe wameamua kujichagua wao katika maisha, they can understand you. Lakini kama wao wenyewe hawajipendi na hawajui maana ya kujichagua katika maisha na hawajawahi kuona umuhimu wa kujichagua katika maisha, wamezoea mateso, wamezoea manyanyaso, they gonna be surprised with you. Wataanza kundo ile kama umesoma soma, wasomi wakishakuwa wasomi wanaanza kujifanya kujipangia maisha. Baby girl, usiumbishwe. Unapoamua kujichagua ni safari ngumu kidogo na inahitaji patient, so don't worry.